Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia vema zaidi ukatufuatilia Instagram kwa jina tunaenda Talent Online TV. Bwana, kama ilivyo ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi hii ni nyingine tena kutoka pale Msimbazi ambapo tunaambiwa Simba waanza kazi nyota watano, nyota hawa hapa watatu kumalizana nao faster. E bwana, kwamba nyota wa Simba Sharaf Shiboub ama Sharaf Eldin Shiboub, Mzamiru Yassin ambao ni viungo na beki wa kati Pascal Serge Wawa wametiwa ama wameitwa mezani ili kumalizana na Simba mapema. Nyota hao kandarasi zao zipo ukingoni na mwishoni mwa msimu zinakamilika, jambo linalotoa ruhusa kwa mabosi wa Simba kuzungumza na wachezaji hao. Sharaf amekuwa akitimiza majukumu yake ndani ya Simba ambapo amefunga mabao mawili na kutoa pasi 6 za mabao, huku Mzamiru licha ya kutoonekana ndani ya uwanja baada ya mechi ya watani wa jadi iliyochezwa Januari 4 mguuni aliweza kupata matatizo kidogo, lakini katika mguu wake ameweza kutoa pasi 3 za mabao. Wawa yeye amekuwa ni tegemeo kwa mabeki licha ya kuwa ni beki amehusika kwenye pasi moja ya bao lilofungwa na Meddie Kagere, naye pia ameitwa mezani. Habari zinaeleza kuwa nyota hao wamepitishwa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck ili kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Nyota hao kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA ni wachezaji wanaoruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayowahitaji kutokana na kubakisha miezi 6 katika mikataba yao. Namna hiyo tunaambia Sharaf Shiboub, lakini tuna Pascal Serge Wawa na Mzamiru Yassin. Beki tegemeo wa Yanga ataka kutimka Jangwani. Beki gani huyo? Hebu tuiangalie habari kiundani kidogo, hii inatuambiaje? Beki gani huyo anataka kuondoka? Bwana, ni kwamba beki wakati wa Yanga Saidi Makabu amefunguka kuwa amepanga kuondoka kwenye timu hiyo iwapo atapata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa kutokana na kukerwa na vitendo vya kubaguliwa vinavyofanyika na viongozi wa timu hiyo. Makapu ambaye amebakisha mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Yanga ametoa kauli hiyo ikiwa ni muda mchache tangu aanze kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo chini ya Mbelgiji Luc Eymael licha ya kushindwa kupata nafasi katika kipindi cha nyuma. Akizungumza na Talent Sport, Makapu alisema kuwa licha ya kupata nafasi ya kucheza kwa sasa, lakini ndoto yake ni kuona anacheza soka la kulipwa kwa kuwa hakufurahishwa na baadhi ya viongozi wa timu hiyo kudai kuwa sio mchezaji wao. Anasema anatamani kutoka hata leo kwa sababu yaliyotokea nyuma Yanga sikuipenda kiukweli. Hayakuwa masuala ya pesa ila ni viongozi kutokubali uwezo wangu. Sikupenda mpaka wakataka kunitoa kwa mkopo. Anasema kwamba haiwezekani mchezaji kama mimi ukanitoe kwa mkopo hata kama sipati nafasi. Unamwangalia kwanza nani mchezaji mwenyewe, unitoe kwa mkopo nitajifunza kitu gani? Sasa hivi sipaswi kutolewa kwa mkopo ila niachwe nikacheze sehemu nyingine, maana viongozi wa Bongo hawapendi wachezaji. Mfano mechi ya Yanga na Kagera ile tunafungwa 3-0 ama 3-0, kocha Mzungu Eymael ndiyo ilikuwa mechi yake ya kwanza, akanipanga nianze namba 6, ila viongozi wakasema huyu mtu sio mchezaji wa Yanga. Bwana, kuna mambo mengi bwana. Hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, na kwa magusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukatana on notification, hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme nikushukuru kwa kuniazima macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi kufahamu kile ambacho nimekuandalia kutoka hapa kwenye dawati letu la michezo la Talent Online TV. Basi hii kwa masaa 24 siku 7 za wiki tunahakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho ni haki yako ama stahiki yako kukisikia kuhusiana na michezo. Basi niseme sina la ziada, lakini pia usisahau kulike, share, comment.
Na pia kauli mbiu ni kusubscribe. Asante na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.